Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na naomba nisimamie katika mchango wangu. Nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwa imara na mwanamke ambaye hajatikisika kuhakikisha anaendelea kuliongoza taifa hili. Vile vile nikupongeze Mheshimiwa Mwigulu kaka yangu na Mheshimiwa Mkumbo kwa namna ambavyo mnaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa ndio tunakwenda kuhitimisha bajeti kuu, na kwa bahati nzuri, kwa utaratibu mzuri ambao tumejiwekea ni kuwa hata kama bajeti za kisekta tumeshazipitisha, mchakato huu unapata kutuongoza pale tunapoona kuna mapungufu na maboresho, tunaweza kwenda kushauri kuhakikisha sasa bajeti yetu inakuwa na tija kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, wakati Mheshimiwa Waziri anawasilisha bajeti yake hapa, aliongea kwa masikitiko makubwa sana, aliongea kwa uchungu mkubwa sana, na aligusa mioyo, na mimi alinigusa sana pale ambapo alionekana tunapoteza Watanzania wengi kwa vitu ambavyo tuna uwezo, tunaweza kuvicontrol, viko ndani ya uwezo wetu. Na mimi naungana na wewe Mheshimiwa Waziri, na mimi nasikitishwa sana pale kama taifa tunakuwa na uwezo wa kuzuia vifo vya Watanzania na hatufanyi hivyo. Mheshimiwa Waziri, kila mwaka tunapoteza zaidi ya Watanzania 1500. Ndani ya miaka 5 tumepoteza Watanzania zaidi ya 6,000, 7,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kuipongeza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo iliona jambo hili na walisikitishwa na jambo hili. Mwaka 2009 mpaka 2015 walichukua juhudi za maksudi, wakatenga milioni zaidi ya 48 za Kimarekani, pesa za walipa kodi, pesa za watu maskini, wakajenga kiwanda pale Kibaha, kiwanda cha viuadudu kuhakikisha tutazalisha dawa na kuzipeleka kwenye maeneo yetu kuhakikisha tunatokomeza malaria nchini. Na kiwanda hiki Mheshimiwa Mwenyekiti ni cha kipekee. Tuna viwanda kama hivi vitatu tu duniani: Japan, Tanzania na Cuba. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, na kiwanda hiki kinatumia biotechnology ambayo bidhaa hii haina madhara kwa binadamu, haina madhara kwa wanyama, haina madhara kwa mimea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaposema nasikitishwa na NEMRI walitoa hati kuwa dawa inayozalishwa pale Kibaha ni salama na safi kwa matumizi ya binadamu. Cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa iliyokuja hapa wiki iliyopita, toka mwaka 2017 mpaka 2024 tumenunua lita 190,000 tu ndani ya miaka 6. Na uwezo wa kiwanda hichi Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuzalisha lita milioni 6. Na wakati tunajiwekea mikakati Mheshimiwa Mwenyekiti, tulisema ndani ya miaka 5 manake lita milioni 30 tungezalisha pale na kutokomeza malaria kwenye taifa hili. Tungeokoa maisha ya watoto, tungeokoa maisha ya kina mama na nguvu kazi ambayo ingekuja kufanya kazi kupandisha taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naungana na wewe. Hatuna sababu ya kuona Watanzania wakiendelea kuteketea. Mheshimiwa Mwenyekiti, this ball is in your hands Mheshimiwa Waziri. Kama ambavyo umekasirishwa na vifo vinavyotokana na ajali, ndivyo hivyo tukahakikishe tunapambana kuhakikisha tunaokoa maisha ya Watanzania yanayopotea kwa Kwa sababu tu hatujatekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongee kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kila mwaka tunatumia zaidi ya bilioni 100 kwenye kununua neti, kufanya makongamano na kufanya semina. Nilikuwa na hoji na najiuliza na nimejaribu kuuliza watu wengi, if you are spending bilioni 100 kwenye semina, ununuzi wa neti na kufanya makongamano, kwa nini nguvu hiyo hiyo tusitumie kwenda kununua dawa ya viuadudu? Kama mnakuja hapa mnatuambia ndani ya miaka 5 6 tumenunua.